Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Free Nature TV, ni matumaini yangu kwamba uko poa kabisa. Hii ni habari njema kwa wapenzi wa soka hapa nchini, ya sasa kwa wale mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kusi wewe unayenisikiliza hivi sasa unisikilize mwanzo hadi mwisho, na kama hujasubscribe, subscribe ili tunapokuwa tunaweka habari au tukio lolote uwe wa kwanza kupata notification. Klabu ya Simba imetangaza rasmi kumsajili kiungo Naby Camara kwa mkataba wa miaka 2 ambao utamweka Msimbazi hadi mwaka 2027. Camara mwenye umri wa miaka 23 ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati pamoja na beki wa kushoto au kulia. Mchezaji huyo aliwahi kuchezea CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Msimu uliopita alikuwa akikipiga katika klabu ya Al Wahb Sporting Club ya Qatar. Naby Camara ameongezwa kwenye kikosi cha Simba na tayari ameshacheza mechi ya kirafiki iliyopigwa Jumapili Agasti 10, Simba ikipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Karaba Ismailia ya nchini Misri. Katika mchezo huo kiungo huyo wa Guinea alionyesha kiwango kilichomshawishi kocha wa Simba Fadlu Davids kuridhika naye na anaamini ni mchezaji sahihi kwa klabu ya Simba. Katika mchezo huo Camara alipewa nafasi ya kucheza kwa dakika 45 ambapo aliweza kuonyesha kiwango cha kuvutia akicheza katika nafasi ya kiungo mkabaji. Kocha wa Simba ameeleza imani yake kuwa Camara ataongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, akisisitiza kuwa uwezo wake wa kucheza katika nafasi mbalimbali uwanjani utakuwa na faida kubwa katika timu ya Simba. Camara ana uwezo wa kutumika kama kiungo mkabaji, beki wa kulia au beki wa kushoto. Kwa sasa hakuwa na timu baada ya kumaliza mkataba wake na timu alokuwa akichezea hapo awali kabla ya kujiunga na Simba. Kiungo huyu aliwahi kuichezea pia klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia msimu wa 2019, 2020 na 2021 kabla ya kuachana na klabu hiyo, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Moussa Balla Conte ambaye hivi sasa amejiunga na timu ya Yanga. Klabu ya Simba inaendelea kujiandaa kwa msimu mpya wa ligi kuu, mashindano ya klabu bingwa Afrika, kombe la shirikisho la CRDB, ikiwa na dhamira ya kurejea kwenye ushindani wa hali ya juu baada ya kumaliza msimu uliopita bila kutoa taji lolote.